Ajili ya uaminifu wako Jehova. Asante Bwana ni kwa ajili ya neema ambayo umeachilia mahali hapa toka pale asubuhi. Hakika Baba tunazidi na kushuhudia makuu yako na matendo yako mahali hapa Jehova. Asante Bwana ni kwa ajili ya vipindi vyote ambavyo Baba vimepita. Hakika Bwana tumekuona Jehova Jireh, imependeza mbele zako Jehova mfalme wa amani. Natazama Bwana mfalme masaa na wakati tunaenda kusikia kutoka kwako Jehova Jireh. Nazidi kualika uwepo wako na neema yako Bwana mahali hapa ikazidi na kutawala. Ninaalika Roho wako Mtakatifu akachukua usukani kutoka sasa Baba. Ninaomba Bwana neema yako ikatawale mahali hapa Bwana. Bwana Yesu mfalme anapoenda kusimama, wacha Bwana ukamvae, oh my Father, wacha Baba ukamtumie kama chombo katika hii madhabahu, vile ambavyo Bwana umekusudia kutenda jioni ya leo, acha Bwana ukatende ni kwa ajili ya wamama Jehova, wako tayari kusikia kutoka kwako kupitia mtumishi wako ambao umemwandaa mfalme. Wacha Bwana ukamtumie vya ajabu, achilia mlipuko wa neema mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Ondoa kila vizuizi vyote vya kila aina. Bwana Yesu, ninafungulisha tena na tena Bwana, onekana Bwana Yesu ndani yake anapoenda kusimama Bwana, wacha kanene yaliyo yako Masia. Ninatakasa neno lako kwa damu ya Yesu. Acha Bwana mfalme wa amani. Shangwe na vigelegele, vigelegele, vigelegele. Amen, amen. Ninaenda kumkaribisha mtumishi wa Mungu, karibu sana tena sana tena sana. Mungu akamtende.
Amina, tumsifu Yesu. Kwanza kuna wale ambaye bado hawanijui, maana nilikuwa hapa tangu jana. Wacha nijitambulishe tena, ni kwa ajili ya wale pia wanatutazama katika media yetu media. Kuna wale wanatutazama katika Facebook, YouTube na TikTok. Tuko mahali hapo tukiwa tunaitwa katika YouTube True Gospel to the World. Katika TikTok ukiingia utatupata True Gospel 2, utapata mahubiri yetu mahali hapo. Tumsifu Yesu. Kwanza nakaribisha mtumishi, njoo salimie, maana huku kuwa yeye. Makofi, makofi ya Yesu inatakikana, ni makofi, shangwe na vigelegele kwa Yesu. Kwa majina naitwa Judith Ongoro, mimi ni mama wa watoto watano na wajukuu wawili. Mimi si msichana, ni mama aliyekomaa katika ndoa. Ninaelekea miaka 30, jinsi mama yetu alivyosema yeye. Mimi pia naelekea hapo katika ndoa, 30 years katika ndoa. Kwa hivyo nimekomaa katika ndoa, na wewe pia nataka ukomae katika ndoa. Tumsifu Yesu. Jinsi tulivyoanza siku ya jana na leo, mahubiri, mafundisho yamepita mahali hapa mazuri sana. Ninashukuru kwanza mamangu kwa kunikaribisha kwa ajili ya haya mafundisho. Barikiwe sana na Yesu. Ninashukuru wale waliopitia katika mafundisho ya siku ya jana na leo, hata mimi nimepata kitu. Hakika nimechongeka mahali hapa, maana mimi kuna yale pia siyajui. Kupitia hayo mafundisho mimi pia naenda kufanyia kazi kwa mume wangu, maana mimi pia nina mume ambaye ni mchungaji, nampenda sana. Tumsifu Yesu. Sasa sisi wachoshe, tunaingia katika maandiko. Jitayarishe, na ukiwa unaenda shambani, kwanza nakuuliza swali, ukiwa unaondoka unaenda shambani, wewe unabeba jembe ama unawacha jembe nyumbani? Unabeba jembe. Jembe yako uko nayo, maana hii sasa ni shamba. Yatakana uwe na Biblia na kalamu na kitabu, maana haya mafundisho ukiwa utaandika mahali basi ndio inaenda hivyo. Yatakikana inapofundishwa kuwa na kitabu na kalamu, andika. Ukiwa na nafasi nyumbani kuanzia Jumatatu napitia haya maandiko sasa, unasoma polepole na Roho anakufunulia zaidi. Usiwe unapofundishwa tu wewe unakaa tu ni kusikiza tu, unasoma tu maandiko, hakuna mahali unaandika, hiyo inaenda. Kuwa na kalamu na kitabu, unapofundishwa andika, inakaa sasa akilini. Unapokaa nyumbani sasa umekosa kazi, maana wamama wana kazi nyingi, wamama wana shughuli nyingi sana, lakini saa zile umepata nafasi kadogo ka kupumzika, unasema wacha nipitie yale maandiko sasa nisome, na unafunuliwa na Roho zaidi. Tumsifu Yesu. Haya, twende. Kama una kalamu na kitabu na Biblia, ninapenda yule anakuwa na Biblia. Tumsifu Yesu. Maandiko yamesomwa mahali hapa.
Mimi yangu ni hayo, lakini ufunuo ni tofauti. Kila mmoja ana ufunuo yake tofauti vile Roho anamfunulia. Tumsifu Yesu. Haya, twende katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 2 mstari wa 18. Aliyepata nisomee, napenda kusomewa.
Bwana akasema, Mungu akasema, si vyema huyu mtu awe peke yake,
Bwana akasema, si vyema huyu mtu awe peke yake,
nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Yaani Bwana akasema, si vyema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana na yeye. Huyu mtu ni mwanaume. Anasema si vyema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana na yeye. Jinsi wewe siku ya leo ni msaidizi wa mume wako mahali pale, wewe ni msaidizi wake. Tuendelee.
Bwana
21, 2:21. Sasa
Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito,
Bwana Mungu akaletea Adamu usingizi mzito,
naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja,
naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja,
akafunika nyama mahali pale.
akafunika nyama mahali pale. Adamu alimletea usingizi, ndipo akatoa nyama akabandika mahali pale. Kwa hivyo sasa nyama yani ilitolewa kwako ikabandikwa kwa Adamu, mukawa mwili mmoja mahali pale. Sasa mumekuwa mwili mmoja, maana umekuwa msaidizi, mumekuwa sasa mwili mmoja, maana nyama yako ilitolewa ikabandikwa pale, akawa sasa mumekuwa mwili mmoja. Ameletewa usingizi ndio kabandikwa ile. Sasa mumekuwa mwili mmoja mahali pale. Tumsifu Yesu. Sasa mnapokuwa mwili mmoja, wewe ni msaidizi wa mume wako. Msaidizi vipi? Wengine wanaona tu mimi ni msaidizi wake, maana huyu mtu mimi nampikia chakula, huyu mtu mimi namfulia nguo. Sasa umekuwa msaidizi. Hiyo si msaidizi tu, maana ulimpata akiwa anafua, ulimpata akai njaa. Ama kuna mtu alikuwa na njaa, ulimpata akiwa anakula, ulimpata akiwa anavaa vizuri, anafua, ulimpata hizo vitu anajua. Na kama ni wasichana pia alikuwa anaona kule anamaliza tendo cha ndoa kule kule kule. Lakini ukiwa msaidizi sasa, unamsaidia katika mawazo. Wewe mama unakaa na mume wako, unakaa naye, unapoona amelemewa mahali, unamuuliza mzee, ni maana umekuwa msaidizi mahali pale, unamwambia siku ya leo ninakuona huko kawaida, ni nini kinakutatiza? Nini kinakutatiza? Maana wewe ni msaidizi, basi ni umsaidie katika mawazo, msaidie katika mpangilio. Yaani wewe unakuwa mama wa kumsaidia mzee wako. Unapoona amepata mshahara, wewe unakuwa msaidizi, unamwambia mzee wangu, hii yatakana tufanye hivi na hivi na hivi, maana umekuwa msaidizi mahali pale. Na usiwe wewe msaidizi wa mpumbavu, maana kuna wapumbavu pia. Mume anapopata mshahara, yeye anamwambia twende outing, nipeleke outing na watoto. Hiyo ndiyo anajua huyo ni mwanamke mpumbavu, jinsi mama alisema pale. Huyo ni mwanamke mpumbavu, tunampata katika Methali 14 mstari wa kwanza. Maana anavunja kwa mikono yake, hajui kujenga. Wewe unaangalia mambo ya outing, badala uanze kupanga na yeye, umwambie hii pesa tumepata, yatakana tufanye 1 2 3, yaani mpangilio ambayo unapoona ni mpangilio ambayo ina maendeleo. Tumsifu Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri ya kumpendeza Yesu. Tuendelee. Twende katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro 3:1.
Biblia inasema, anza kitabu cha Mithali verse 1. Kadhalika nyinyi wake,
Kadhalika nyinyi wake
lakini waume tieni kusudi Ikiwa wako wasiloliamini neno wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno.
Wa wake zao. Amina. Kadhalika ninyi wake watiini waume zenu, kusudi kama kuna wale ambao hawajajua neno wafutwe kwa mwenendo wenu. Yaani wewe mwenendo wako uko vipi? Umeokoka, kila Jumapili unakuwa kanisani. Mume wako huenda pengine ni mtu mlevi, hajaokoka. Anapokuja jioni usiku, anakuja na mlango na kichwa. Mchungaji wetu huwa anasema anaingia na kichwa, anaingia na kichwa. Lakini wewe mama unakuwa kanisani unapokea mafundisho. Yule mzee anapoingia mahali pale, wewe unaanza sasa hivi umetoka wapi? Unaanza kelele naye, unaanza kumwambia umetoka wapi? Wewe kazi yako ni kulewa tu, unamsukuma huko, hata kama atalala kwa kiti hutaki kujua. Yaani wewe unamwachilia hivyo. Lakini kama ni wewe mama ambaye unasikia mafundisho yatakana yule mume unaposikia kwanza, hata usilale wewe, unakuwa na wasiwasi, mume wangu bado yuko nje. Unaposikia mtu anatembea hivi, unataka kufungua mlango angalie ni nani ama ni yeye. Ukisikia tu mlango imeguswa, fungua mlango, mwambie karibu babake fulani, ama zile majina mazuri mazuri unaitana. Mimi tunaitana babake, mamake, hiyo ndio jina. Ananiita mamake, mimi namuita babake, hiyo ndio jina tunaitana. Sasa mwambie karibu babake, vile mnaitana sijui, lakini wangu namuita babake. Nampenda sana, maana yeye ndiye alinitoa tangu usichana wangu yeye, na sijafikiria kutoka katika ndoa yangu. Hakuna siku nimesema nimechoka na bebana mimi, nilikaa hapo hapo mpaka hivi. Na tukioana hakuwa mtumishi, alikuwa si mtumishi. Na ninashukuru Yesu, nilikuwa ninavumilia yote na yeye akiwa ananivumilia. Kwa hivyo mume anapoingia akiwa mlevi hivyo, mpokee, mwambie babake fulani karibu, mketishe chini, mtoe viatu, mweke chini viatu, toa, mwambie sasa, toa nguo, pelekee maji, mwambie maji nishakuwekea, nenda kaoge. Akitoka kuoga, mshike mkono, mregeshe, ushamwandalia chakula, mwambie kula mume wangu. Au unajifanya kama hawezi kula peke yake. Yaani mume wako ndio mtoto wako wa kwanza. Maana ulipoolewa ulikuwa na mtoto pale, mtoto anakuja baadaye. Mume wako ndio mtoto wako wa kwanza, ambaye ndio mtu yatakana kuchukua nafasi ya kwanza hata kushinda watoto. Anza kumhudumia, kama hawezi kukula mlishe, mlishe yule mzee, mlishe, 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 akishiba mbebe, mpeleke kitandani alale. Wajua wakiwa walevi, wakiwa mahali pale huwa wanatia story. Mwingine anasema mimi mke wangu ni kichwa ngumu sana, yule mwanamke ananisumbua, hata nataka tu aende. Yeye anasema mimi wangu naona amebadilika. Anaambiwa hajabadilika wewe, hajabadilika, ni vile tu wewe uko hivyo. Sasa akisikia hivyo, kesho yake anakuja akiwa amechangaraa kabisa, anataka kusikia, maana aliambiwa hajabadilika, hajabadilika. Anapokuja hivyo, wewe fanya hivyo hivyo, pokea yule mume kwa upendo, na huku ukimwombea, maana ni ubavu wako, mmekuwa mwili mmoja, ni ubavu wako na Yesu ndiye alikupa yule mume. Piga magoti chini ukililia Yesu kwa ajili ya mume wako, mwambie Yesu, nahitaji huyu mume akabadilike, naye siku moja Yesu atambadilisha, na atambadilisha kupitia wewe mwenyewe, maana ataona vile ulikuwa kitambo, pengine uendi kanisani, alikuwa akiingia tu hivi unamuingiza na fujo, unaanza kelele naye, unaanza kelele, lakini ulipojua mlango wa kanisa ukaokoka, sasa unampokea kwa upole, yale matendo unamuonyesha, anasema hakika huyu mke wangu ameokoka, huyu huu wokovu kumbe ni nzuri. Unaona mwanaume anabadilika polepole, na anabadilisha kwa mwenendo wako wewe mwenyewe, ndio uko rahisi kufanya mume wako abadilike. Tumsifu Yesu. Huwa nina ushuhuda, huwa nashuhudia, maana hata kuna washirika wangu wako hapa. Kuna mama hata tulikuwa tuwe naye mahali hapa, chair lady wa wamama pale kwangu. Huyo mama alipoingia kanisani, mume wake alikuwa ni mtu mlevi, chakara chakara. Hata akitoka kwa mafundisho akiwa anaenda analia tu, anasema hata hayo mafundisho mazuri napata, lakini wapi? Anafukuzwa hata saa zingine mpaka alale nje. Yaani mtu wa fujo.
Lakini yule mama alipoingia kanisani akawa anapokea mafundisho polepole, anafanyia kazi. Yule mama akabadilisha mume wake, na mume wake saa hii hakunywi hata pombe. Alikuwa amebaki na sigara, sigara pia saa hii amewacha. Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa hivyo waume zetu, wewe mwenyewe mume wako utabadilisha wewe kupitia mwenendo wako, huku ukitafuta Yesu, uso wa Yesu zaidi, ukililia Yesu, ukimwambia Yesu, huyu ni ubavu wangu, kwa nini anapotea? Hii njia nimeshika ni njia ya haki, nahitaji tamanio la moyo wangu, tukawe na yeye katika hii njia. Tumsifu Yesu, tumsifu Yesu wapendwa. Katika ndoa jambo lingine ni kuvumiliana, kuvumiliana na uaminifu. Huyo dada amezungumzia hayo, kuvumiliana. Mvumilie mwenzako. Wajua mimi huwa napenda sana, ni vile ulikuwa umeweka wamama tu, lakini ilifaa iwe wazee pia wako mahali hapa. Wazee wanapokea, maana mama akipokea mzee pengine bado yuko hivyo hivyo, hatabadilika. Kwa hivyo mzee naye anapopata dosi yake na mama anapata, wanabadilika wote kwa pamoja. Siku ingine ukiwa unaita hiyo mkutano, changanya wazee pamoja na mama, wote wapone na ndoa ipone. Tumsifu Yesu. Tunataka ndoa za wamama zipone, wazee wapone, wamama wapone, wafunguliwe. Tumsifu Yesu. Maana unaweza kupata mama ni mzuri kweli, anacheza pati yake kama mama, lakini mzee amekosa mafundisho. Mzee amekosa mafundisho. Sasa hata mama kama anajaribu anavumilia, lakini mzee amekosa mafundisho. Lakini yule mzee angekuwa hapa akasikiza yale mafundisho, yangemfungua akabadilika pia yeye. Kwa hiyo siku ingine walike mpaka wazee wote. Mafundisho haya ya wanandoa huwa inatakana wote wawe mahali hapo. Mzee anapopokea, mama anapokea dozi yake, mzee anapokea, ndoa zinapona. Tumsifu Yesu. Na ni kwa yule aliyejiachilia tayari, haitapona kwa mtu hivi hivi. Kama ulikuwa umesema mimi naenda kwa mafundisho ya ndoa tangu jana, na hii mafundisho inapoisha siku ya kesho, Yesu, ndoa yangu itapona, na hakika ndoa yako inaenda kupona. Lakini ukiwa ulijitoa tu, mimi naenda kwa mafundisho tu kama kawaida, itabaki kawaida, maana kawaida ndio inatufinyilia zaidi. Mtu anachukulia tu ni kawaida. Mafundisho anapopokea hapa afanyii kazi, anachukulia ukawaida, na ile ukawaida inazidi kufinyilia zaidi. Tumsifu Yesu. Kwa hivyo katika ndoa tuwe na uvumilivu, tunavumiliana. Unavumilia mume wako akiwa ni mlevi, mpende hivyo hivyo, maana pale kitambo mlikokuwa mnachumbiana pale, ulikuwa unampenda na yeye alikuwa anakupenda. Akikwambia tukutane mahali fulani, mimi nikikumbuka wangu alikuwa ananiambia wewe, tukutane saa tatu tatu, hiyo ni usiku. Basi hey, usingizi haitanipata. Mimi nimelelewa kwa familia ambao wanajua Mungu. Mamangu alikuwa ni mama wa Mama Semi, niseme Mama Semi PAG. Wabaluya wanaelewa hizo kanisa. Sasa ni mama alikuwa ameshika Mungu vizuri sana. Sasa tunaingia pale, anasema tuombe ndio muende mkalale. Tunaomba vizuri sana, lakini nasema mama unanichelewesha. Saa 3 itafika saa ngapi huyu ataenda? Yaani time, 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 nataka nimuone ile upendo, nataka nimuone tu. Ikifika hiyo saa 3 sikishaomba tu tunaenda pale, basi mimi ndio kuponyoka. Fui, nimeenda. Yeye hatajua, yeye anajua mtoto wake amelala, lakini mimi nimeenda.
Wawe na upendo wao. Mume wako ndio mume, ndio kichwa cha nyumba. Kwanza mume ni mtawala na ni kiongozi. Mpe nafasi ya kuongoza ndoa yake, mpe nafasi ya kutawala nyumba yake. Anapokaa mahali pale, mpe nafasi ya kurume kama simba. Mimi huwa napenda sana mchungaji kama hayuko, kama saa hii alisafiri, hayuko kwa nyumba, hata nasikia tu nakosa amani, lakini akiwa yuko watu wanajua hata kwa plot. Maana yeye sasa akiingia kwa nyumba, yeye mahubiri sasa anaanza basi, wanahubiri, anahubiri, watu wote wanajua huyu yuko leo. Lakini siku akienda, hata kesho wananiambia mtumishi alisafiri, maana hawamsikii. Mwanaume mzuri afaa agurume katika nyumba, sauti yake asikike, akiwa yuko ajulikane yuko babake fulani, maana yeye ni mtawala na ni kiongozi. Sisi wamama tusichukue nafasi ya wanaume. Mupe mume wako nafasi ya kutawala, mupe mume wako nafasi ya kiongozi, aongoze katika ndoa. Unapata mwanamke alijaliwa kupata kazi, ndiyo saa hii kutafuta kila mmoja ndio tusaidiane, si ndio? Si vibaya, maana tunasaidiana. Tunasema uchumi umekuwa ngumu, lakini kwa wateule waliokoka uchumi si ngumu kwetu. Sisi tunakula, maana anatuambia tuombe lolote atatupa, si ndio? Sisi tunakula, uchumi si ngumu kwetu, lakini sasa ni tusaidiane. Kwa hivyo mama kama ana pengine amejaliwa amepata kazi, mzee kazi yake ni mjengo, mama ameandikwa ofisini. Sasa mama anachukua nafasi ya kutawala mzee, anataka sasa yeye ndiye angurume katika ile ndoa, maana mzee sasa kazi yake ni mjengo, yeye ameandikwa, ameajiriwa ofisini. Mheshimu yule mzee ukiwa unajua ni mtawala na tena ni kichwa na ni kiongozi katika hiyo ndoa, walipewa hiyo mamlaka. Sisi ni kuwatii, hao ni kupenda, sisi ni kuwatii. Tii mume wako. Pengine mtu anauliza kutii huyu mume ni vipi? Tutawatii vipi? Mwanaume kumtii anapokuambia mama fulani, sitaki utembee na yule mama, maana yule mama si mzuri. Anza kutii. Wewe usione anakuwataka mume, pengine ameona yule mama mwenendo wake, maana wanaume wanatembea kwingi, pengine kuna mahali alikutana naye hapa si wewe mtii hivyo hivyo, usiwe na yeye, huko ndio kumtii. Akikwambia wewe, nimesema wewe usiende, maana kuna watu wanapenda mambo ya starehe sana. Anasema mimi leo ni Jumamosi, nataka kuenda outing nikasherekee. Na anakwambia leo sina pesa, wewe utaenda siku nyingine. Wewe anakuja anakuta wewe umeenda, umekosa kumtii. Kumtii ni kuacha ile anakukataza. Anapokataza kitu wacha. Mtii mume wako. Unapomtii upendo unashuka polepole, na uaminifu na uvumilivu. Hizi vitu ukiwa nao katika ndoa, unakuwa mwaminifu kwa mume wako. Unaanza na mume wako Yesu Kristo. Maana ukiwa mwaminifu kwa Yesu Kristo, Yesu atakuacha. Unakuwa mwaminifu kwa Yesu Kristo, unamtafuta usiku na mchana bila kuchoka. Naye unashuka, hiyo uaminifu inashuka kwa mzee, maana umeanza kwa Yesu Kristo. Maana wazee tunafananishwa nao na Yesu, maana ni kichwa cha kanisa. Kwa hivyo unapomtii Yesu Kristo, inashuka kwa mzee wako, unatii mzee wako sasa, maana umeanza na Yesu Kristo, unaanza kutii Yesu Kristo. Maana huwezi kuniambia utatii mume wako ambaye wa ndoa, lakini Yesu utaniambia unatii Yesu, lakini huyu mume wako usimtii. Hiyo utatudanganya, maana upendo unaanza hapo. Mpende, maana mume wako Yesu Kristo huoni, lakini huyu unamuona, si ndio? Anza kumtii. Tii huyo na unamtii Yesu Kristo. Tumsifu Yesu. Upendo unashuka yenyewe. Tumsifu Yesu. Twende katika kitabu cha Waefeso 5:28. Ni ya wanaume, lakini tuko na mwanaume.
Mmoja hapa nitaenda. Soma Waefeso 5:28.
Biblia inasema vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao
Ndivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe.
kama miili yao. Ampendaye mkewe
Apendaye mkewe hujipenda mwenyewe.
hujipenda mwenyewe.
Na pia inaweza kuenda kwa upande wa wanawake pia, maana unapopenda mume wako umejipenda mwenyewe. Ampendaye mkewe anajipenda mwenyewe. Yaani wewe unapojipenda wewe hutakosa kupenda mume wako. Jinsi unavyojipenda wewe, mpende yeye pia hivyo hivyo, na umtii hivyo hivyo, ukiwa unampenda hivyo hivyo, maana tunakuwa mwili mmoja. Unampenda kama vile unajipenda wewe mwenyewe. Pende mume wako kama vile unajipenda wewe mwenyewe. Upendo usiishie kwa watoto. Watoto mmepata mkiwa mko na yeye wawili. Kwa hiyo nakuweka mstari wa kwanza wa watoto, yeye anakuwa mbele. Hata unapopika chakula unapakua kwanza ya baba mwenye nyumba. Tumsifu Yesu. Nashukuru hata juzi wa mama walikuwa kwangu, niliwaambia hivyo, nikaanza kupakua hotpot ya mzee mwanzo, nikaweka kando. Nawaambia huyu ni wa ajili ya mzee mwanzo, ndio wa mama sasa wakule. Yaani unaangalia mzee wako anakuwa mstari wa mbele. Unapokuwa na wageni unaanza na mzee. Unapokuwa na watoto anza kupakulia mzee vizuri. Si kama vile unapakulia watoto, mzee pia ni hivyo. Pakulia mzee vizuri, maana ni mzee wako na yeye ndio mtoto wako wa kwanza. Mpende, mpakulie vizuri. Unapokuwa na wageni, anza kuweka yake kando, sema hii ni ya mzee. Na nikawaambia nimefanya hivi na ninawafundisha iwe funzo. Hata wanamama wanapokuja kwako pia, anza kupakua hotpot ya mzee, weka kando, ndio wamama wakule. Pigia Yesu makofi. Mzee wako mweke mstari wa mbele. Tumsifu Yesu. Twende tena hiyo hiyo katika mstari wa 29.
Maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake,
Maana hakuna mtu anayechukia mwili wake popote,
bali huilisha na kuitunza kama Kristo naye anavyolitendea kanisa.
bali hulilisha na kuitunza kama vile Kristo mwenyewe hulipenda kanisa. Hakuna mtu anayechukia mwili wake popote, bali hutunza na kuilisha kama vile Kristo naye hupenda kanisa. Ndoa sana sana inasimamia kanisa. Yesu Kristo anapenda ndoa, maana ndoa ni takatifu mbele za Yesu. Ndio vile anafananisha na kanisa. Yaani hakuna mtu atachukia mwili wake popote, hulisha na kuvisha. Sasa jinsi vile unajipenda wewe, penda mwili wako hivyo hivyo. Hakuna mtu ataweza kutaka mwili wake uumie, maana si mwili wako na mmekuwa mwili mmoja. Mwili wake sasa ni mwili wako, usitake aumie mahali pale, mupende. Unapoenda sokoni, mnunulie kanguo. Na hapo pia ningependa wazee wawe hapa, maana unapata mama tangu aolewe, akiwa ameolewa ndio mzee alikuwa anamnunulia manguo, anamnunulia manguo. Alipofika hapo katikati akapata huyu mama sasa na kazi yake, sasa hajui kumnunulia nguo tena, anawacha mama sasa anajinunulia. Hiyo haifai. Pesa ya mzee ni tamu sana. Mzee anaponunulia mama kitu, mama anajisikia kumbe nina mzee, ama mjisikii? Hata kama una pesa, ile mzee anapokuletea si unafurahia? Kwa hivyo tunataka pia wazee waangalie upande wa wamama. Ukiwa hata mama ana kazi, anaweza kujinunulia nguo, anaweza kujinunulia viatu, lakini siku moja fika umemnunulia hata nguo, unamwambia pokea hii. Mimi nashukuru sana, maana mimi huwa nikifundisha hivyo namwambia na anaifanya, namwambia wewe, Umepesa kuninunulia nguo. Naye anacheka, maana mimi nikienda sokoni namnunulia, saa zingine namshonea, namwambia ulipesa nini kuninunulia? Anacheka tu. Ukakaa naenda town anarudi na nguo. Kwa hivyo tunapofundisha mahali hapo, sichukulie kawaida, nenda ufanyie kazi. Anza unyenyekevu na kutii, naye Yesu ataingilia kati. Tumsifu Yesu. Tuendelee tena katika kitabu cha Methali 12 mstari wa 4. Methali 12 mstari wa 4.
Biblia inasema mwanamke mwema ni taji ya mumewe,
Mwanamke mwema ni taji ya mumewe.
bali aibishaye ni
Wacha tu hapo peke yake. Mwanaume mwema ni taji ya mumewe, yaani mwanamke mwema. Tukiingia katika Ufunuo, mwanamke anasimamia kanisa. Katika ufunuo wa kiroho, mwanamke anasimamia kanisa na mume wetu ni Yesu Kristo. Sasa je, mwanamke mwema ni taji ya mumewe? Wewe ni taji wa Yesu Kristo. Unaanza na Yesu Kristo ndio ushuke kwa mume wetu ambaye ametuoa wa ndoa. Umekuwa mwaminifu, anakuamini, umekuwa taji kwake. Maana mwanamke ambaye atakuwa taji ya mumewe, yani atakuamini wewe, mume wako atakuamini, utakuwa taji, yani utakuwa hata Yesu Kristo anakuamini. Maana anaposema siku ya leo ni siku ya ibada, unapatikana mahali pale. Amesema mama mtumishi anataka wa mama, unapatikana mahali pale. Mama mtumishi amesema tutakuwa na semina, tuangalie vile usafi inakuwa, unakuwa mstari wa mbele. Wewe ni mama kama huyo, maana ukiwa mama kama huyo ndio taji wa mumewe. Sasa hata mume wako wa ndoa pia atafurahia juu yako, maana anakuwa na mume wako, mke wake ambaye ni taji. Tumsifu Yesu. Twende mstari wa pili hivyo hivyo.
bali aibishaye ni kama kuoza mifupani mwake.
Bali abishaye ni kama kuoza mifupani mwake. Abishaye, yaani yeye anapenda kubishana, yeye ni kubishana tu na mume wake. Kila kitu mume anaposema yeye anabishana tu, yeye anabishana tu, ni kama mfupa inayooza. Yaani wewe hauna maana, maana wewe kazi ni kubishana na mwanaume. Mwanaume anaposema hivi wewe unabishana na yeye, mwanaume anaposema hivi wewe ni kubishana na yeye. Tusiwe hivyo kama sisi ambaye tumepokea mafundisho mahali hapa, tusiwe hivyo, tusiwe kubishana na wanaume. Tumsifu Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri na shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Apokee akiwa katika kiti chake cha enzi. Twende katika mstari wa pili. Mstari wa pili.
Hiyo Methali 12
15.
15.
Tulikuwa tuko
Methali 12.
12 mstari wa 4. Tunaenda Methali 15 mstari wa kwanza.
Jawabu la upole hugeuza hasira.
Soma na nguvu maana inatakana isikike pale.
Jawabu la upole hugeuza hasira,
Jawabu la upole hugeuza hasira,
bali neno liumizalo huchochea ghadhabu.
neno liumizalo huchochea ghadhabu. Jawabu la upole hugeuza hasira. Sasa wewe mume wako anapoingia na hasira, wewe yatakana uwe mpole, unageuza hasira. Ukiwa mpole unageuza ile hasira yake. Yaani anapoona ameingia na hasira, wewe uko, yaani umegeuza ile hasira yake, maana wewe ni mpole. Wewe ni mpole hata kupata. Jawabu ya upole ugeuza hasira. Yaani anageuza ile hasira yake sasa. Anakupati mahali pale, maana wewe ni mpole.
Ule ilikuwa wakati wa kitabu. Sasa wanasema wakati huu vile imekuwa hivi, wamama tamo zilikucha, halafu pia mmejaliwa na uwezo ukakaandika kafanya kazi. Sasa wewe mzee wako wewe umemwacha hapo, anapotaka kutoka asubuhi, hata pengine mfanyaji kazi hata kuja, wewe umebaki umejifunika, mzee anavaa nguo chap chap, mzee anatoka, yeye anaenda zake kazini, hata uangalii mzee wako. Na kama thermos iko, wewe ulimpikia chai usiku ukaweka hapo kwa thermos, umemwambia babe, pika chai uwekee mzee hapo, kesho asubuhi anarauka. Babe anajua ni kazi yake hiyo. Ikifika usiku anapika ile chai anaweka kwa thermos, maana mzee atarauka kutoka, maid anaenda zake. Sasa mzee anarauka asubuhi, anatafuta thermos na kikombe, akunywe chai, aende bafuni aweke maji peke yake, aoge. Mzee anavaa nguo anatoka, wewe unajifunika kitandani basi. Mzee anaenda, akifika huko wakienda kukula, kuna mali huwa wanakulanga lunch. Sasa yule mama anamwambia kwani hizi leo hukufunga shati hii kola mbona iko hivi? Anatengenezewa kola basi. Umefeli kama mama, maana wewe unabaki ukilala. Anatengenezewa kola, anaambiwa zipa hukufunga vizuri, anafunga zipa. Siku ya pili sijui vifungo havikufungwa vizuri, maana anaraka. Hii ya pili ameingiza kwa ya tatu haraka haraka. Yule mama anamwambia hizi vifungo mbona hukufunga vizuri? Anatengezewa vifungo pole pole, mume wako basi anaenda hivyo, wewe unabaki ukilala umejifunika shiti. Dakika ya mwisho anasema kumbe niko na mke na mke hawezi kuniangalia, ninaangaliwa huko. Maana huko wanaangaliwa na chakula na kuna yale mazungumzo pia. Sasa wewe mama usifeli katika ndoa yako, mume wako awe mstari wa kwanza asubuhi, hata kama chai uliweka kwa thermos, usiwache mume wako anatoka kama umelala kitandani. Amuka mapema, peleke yule mzee maji. Na pia saa hii tunaishi kwa nyumba ambayo maji iko hapo hapo shawa. Sasa utasema si anaoga tu kwa shawa, umwangalie aoge kwa shawa, wewe ushaamka. Aoge kwa shawa, ushaamka. Akitoka kuoga nguo zake umemwekea, unaangalia vile mzee anavaa. Anakunywa chai, umeketi hapo. Mzee anapomaliza unamwambia mzee wangu, wacha siku ya leo tukukabidhi kwa Yesu. Hata kama hajaokoka unamwambia wewe, wacha leo nikuombee, utembee vizuri katika kazi. Ule mzee atasema mimi nachelewa, unamwambia dakika moja tu, tamka tu jambo kidogo, yule mzee aende. Sasa mzee anapotoka hivyo, mzee ana raha, ile raha, amani na mwandama hata kazini, hata kama pengine alikuwa hana kazi, ile amani ametoka nayo kwa ndoa, njia zinafunguka, anapata kazi mahali pale. Lakini unapata mama amekuwa ni wafujo, mzee anang'ang'ana anang'ang'ana anang'ang'ana, mama yeye analala, hakuna kazi anafanya. Mzee amejaribu hata biashara, hata kuchoma viazi, achoma viazi basi, mama hataki, akiuza hivi mara ishafilisika. Sasa mzee amechoka na mzee anang'ang'ana. Jamani, tusaidie wazee wetu, tusaidie wazee wetu. Jaribu ufanye kitu, hata kama ni kuchoma kaviazi, saidia mzee. Siku umeona ana fea, anasema nitatembea kwa miguu, mwambie babake fulani, shika hii, fanya fea siku ya leo, usitembee kwa mguu. Tumsifu Yesu, pigia Yesu makofi. Usiwache yule mzee atembee kwa miguu, mpe fea, mwambie leo chukua fea siku ya leo, tembea tembea na hii fea, panda gari, usitembee miguu tena. Yule mzee atasema huyu mama hakika huyu amekuwa mwaminifu. Lakini unapata wamama wengine wajua, hata hao wazee wa mijengo wanasafiri, saa zingine wameenda hata Malindi, sasa yuko huko pengine hata wiki mbili. Sasa anafanya kutumia pesa. Mama basi alifuliza kitu ilitoka alifuliza, nasikiaga alifuliza. Maana saa zingine nikitaka kupigia mtu ananiambia usitume hapo kuna fuliza. Kitu kilitoka fuliza wa mama. Msifulize hizo vitu. Maana mzee anapopata pesa na kutumia hapo, pesa inaenda. Ulikuwa umefuliza. Sasa inaleta shida katika ndoa. Mzee anajua watoto wamekula, kumbe wewe ulifuliza. Wazee watoto unawaweka na mboga, unakopa, unakopa, unakopa na mzee anang'ang'ana. Tusiwe wamama kama hao. Tusipende hizi mambo ya kufuliza. Tusipende hizi vitu vya simu, sijui okoa.
Sijui inaitwa ngoa, sijui nini. Hizo vitu hazifai. Wewe ukiwa umeokoka usipende hizo vitu, maana hizo vitu vinaleta vita katika ndoa. Mzee amepata pesa amekutumia, kumbe wewe hii pesa ishamezwa huko. Anapokuja pengine alikutumia hivyo na anakuja, akiingia anapata mboga, anakuuliza pesa si nimekutumia, nasema sasa unaanza kuenda hivi hivi hivi, uaminifu umepotea. Tumsifu Yesu. Naye mzee anaona uaminifu inapoanza kupotea, anaondoka pole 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 pole. Kitu kingine, tukiwa katika ndoa tuwe wasafi kama wamama. Usafi, dumiza usafi. Na mtoto ukiwa nao mahali pale, katika kitabu cha Samueli wa kwanza, Ana na Penina pale. Mtoto anasimamia gharama ambaye ni huduma yako mtoto. Mtoto ni gharama ambaye ni huduma katika ufunuo mtoto. Sasa unapojaliwa na mtoto, mtoto asiwe kikwazo katika ndoa. Mtoto sasa asiwe kikwazo katika mzee, kati yako na mzee. Maana unapata mama sasa uchafu unazidi. Mzee anapomuuliza anasema, si umeona mimi nina mtoto, nilikuwa niende nioge saa ngapi? Kitanda kila siku mzee akija kitanda kimejaa nguo. Nguo kinatolewa kwa kamba kinajazwa kwa kitanda. Ikifika jioni inatolewa kwa kitanda inawekwa kwa kiti ndio watu walale. Mzee akija mchana anataka kupumzika anapata kitanda kimejaa. Usafi hakuna. Mtoto mwenyewe, mzee akitaka kumpenda mtoto ananuka mikojo. Na unamwambia huyu mtoto si ni wetu, kwani ni wangu peke yake? Yaani unamlazimisha na mtoto, na mtoto mwenyewe hata kumuosha mtoto muoshi. Tudumishe usafi katika ndoa zetu, maana wazee pia wanapenda usafi, na wazee tunawafananisha na roho. Roho hakai mahali pachafu, na roho hapendi kelele, hapendi vita. Kwa hivyo wazee pia ni hivyo hivyo, tunawafananisha hivyo. Roho hapendi vita, roho hakai mahali pachafu. Kwa hivyo mzee pia hapendi mahali pachafu. Anapotoka pengine amekutana na marafiki kule, anataka walete kwa nyumba, anapoingia anakutana sufuria, kikombe, ati kwa kuwa sasa na watoto. Kwani watoto tena, watoto wanakuwa ni shida katika ndoa. Watoto wasiwe ni vikwazo, tudumize upendo katika ndoa zetu. Tumsifu Yesu. Tuende katika sasa sehemu nyeti kidogo. Twende katika kitabu cha Mithali mstari wa 7, mlango wa 7 mstari wa 13. Mithali 7 mstari wa 13.
Neno linasema, basi akamshika akambusu, akamwambia kwa uso usio na haya.
Basi akamshika akambusu kwa uso usio na haya. Hayo sasa ni katika ndoa. Maana ukiwa umeokoka wewe unajifanya mtakatifu sana. Vile mama ametuambia ndoa ni takatifu. Tendo la ndoa ni ibada. Ni ibada. Usionee mume wako haya, maana mmekuwa mwili mmoja. Usimuonee haya, maana malaya kule nje kama wanafanya hivyo, sisi si ni zaidi? Sisi si ni zaidi? Sasa wewe usionee mume wako haya, mshike mbusu bila haya, maana mmekuwa mwili mmoja. Chukua time. Saa zile mzee yuko, weka watoto kando, mpe mzee nafasi yake kama mzee. Mubusu, busu yule mzee, cheza na mzee wako ukiwa unamtayarisha.
Kitu ananitayarisha. Pigia Yesu makofi, piga makofi yako mazuri. Tusiwache wazee wetu wakapokonywa kule nje, maana unajifanya wewe ni mtakatifu mtakatifu. Nimeokoka sasa, mimi naona haya, mzee wangu namuonea haya. Usimuonee haya, mbusu kwa uso usio na haya. Piga Yesu makofi. Haya, twende katika kitabu cha Mwanzo 2:25.
2:25.
Na 5. Mwanzo 2:25.
Genesis 2:25. Nao walikuwa uchi
Nao walikuwa uchi wote wawili, Adamu na mkewe,
wote wawili, Adamu na mkewe, wala hawakuona haya.
wala hawakuonana haya. Walikuwa uchi hawa wawili, Adamu na mkewe, wala hawakuonana haya. Wewe ni haya gani unaona na mkeo, mumeo? Haya gani? Weka watoto kando, tayarisha mzee. Inapofika hiyo ibada, mzee awe yuko tayari, anajua mama kweli ashaniandaa, mama huyu yuko tayari. Sasa mnacheza kwa uwanja vizuri. Unapata wengine sasa wanasema, sasa wewe mzee, yaani hiyo kitendo mzee anapopenda anasema huyu naye amezidi, huyu naye amezidi, anapenda anapenda anapenda, ndio mzee anakupenda basi. Maana kama hakupendi angekuwa anataka hiyo, angekuwa anatoka kule nje. Lakini wewe ukiwa unampa anatosheka, na kuna amani katika ndoa, katika kukula unamlisha vizuri, huku ukimuombea anapotoka unamtambulisha Yesu, naye unasimama na yeye na maombi, atakitembea atakaone msichana yuko vipi, anasema mimi natamani tu saa ngapi nitarudi nyumbani niende nione mke wangu. Yaani hata mawazo yake haigongi huko. Tumsifu Yesu. Maana ikifika hapo Jerusalem unacheza mpira vizuri, unacheza mpira, usiwache mzee tu ball peke yake. Tumsifu Yesu. Usione mzee haya. Usione mzee haya. Maana hiyo ndio unapata watu waliookoka wanafika mpaka inafanya sasa ndoa nyingi zinavunjika. Ndoa zinavunjika sababu ya hiyo. Unapofika hapo unaonea mzee wako haya. Naye sasa unapo anakuambia mama hivi, wewe unasema mimi. Usione mzee wako haya. Usimuone haya. Karibu.
Mimi ni mama ambaye pia nilikuwa sijakomaa sana, lakini sasa huwa katika lile tendo wazee, lakini tuseme kuna venye wazee wengine hawapendi wewe uwe mchangamfu sana, wanaona ni kama umejifundisha sana huko nje. Maana hata unaweza ulizwa, wewe mbona leo uko hivi wewe? Mbona mama, mbona leo uko hivi? Yaani unajaribu sasa, umepata mafunzo kama hivi, unataka uyatie katika ndoa. Yeye anakushangaa, anakutandika, akwambia na swali tena umeshike. Nani alikufundisha? Umetoka wapi?
Karibu, karibu.
Hello. Praise God. Tunapofundisha usiende tu kama pupa, si ndio? Unajua ni mtu umemzoea, pengine mmepelekana polepole, ukienda haraka ataanza kushuka. So you go slowly by slowly. Pia ukimfundisha pia na yeye. Amen. Usiende tu karukia wa italeta shida. So ni mdogo baada mdogo tena muongeleshe. Haleluya. Fundishana. Alafu pastor, tendo la ndoa watu wanaongea. Unajua malaya wanaongea kufanya tendo la ndoa. Wewe unanyamaza tu hapo.
Amina, amina. Tendo la ndoa ni ibada, ni ibada. Na vile umeambiwa usiende ukaanza tu leo, ni pole pole unaanza kuzungumza na pia unaiombea upate kibali kwa Yesu. Kila kitu tunaposema mahali hapo, usiende kimwili, tangulisha roho. Maana unafundishwa na utangulize roho, anatangulia. Unapotangulisha roho, roho anapotangulia, unapoongea Uzito wala hatakuwa na swali ya kuuliza. Atasema huyu mke wangu basi leo hata yeye atajivunia kuwa na mke kama wewe. Pigia Yesu makofi. Kwa hivyo hiyo tendo la ndoa, mke mume wako haki yake na yeye akupe haki. Na mume pia, saa zingine unapata wamama wakikosana na mume wake, pengine kukosana kuko, mumekosana, mume ametoka, mume anaporudi amerudi na mifuko. Wajua wanaume si rahisi kuomba msamaha, nisamehe mke wangu, si rahisi kwa wanaume. Hiyo ni wamama ndio wanajua mambo ya msamaha, mwanaume si rahisi. Lakini mimi huwa nashukuru, hata huwa nashuhudia, hata mtumishi akiwa yuko, mimi akinikosea ananiombaga msamaha, ananiambia hapa nilikosa, nisamehe. Lakini hiyo ni neema yangu, lakini si wote. Sasa usiende ukatumia ukasema, hata huwa naambia hawa, msitumie mkasema kwa nini mtumishi wetu anamuomba mke wake msamaha, wewe kwa nini huwezi? Hiyo ni neema yake na yangu. Kwa hivyo yako iko tofauti. Mwanaume si rahisi wa kuomba msamaha. Anapotoka kumekosana, utaona amerudi anabeba kamfuko, pengine amepitia pale Mwembe Tayari markiti, amenunua kuku za kienyeji, amebeba, amekuja nayo, anakupa wewe. Mama utachukua tu ile mfuko, unapika ile kuku, bado na hasira, usiku bado umegeuza nilio mgongo kwa ukuta, hutaki kumwangalia. Hiyo ndio njia moja ya kuomba msamaha. Ama ameenda amerudi amekununulia kaleso, hiyo ndio njia moja ya kuomba msamaha kwa wazee. Wazee wengi hawezi kusema, hawajui kusema nisamehe, wanafanya kwa vitendo. Pigia Yesu makofi. Unapoona hiyo, pokea yule mzee na hasira iishe, maana tunaambiwa sisi tuliokoka tusiwe na hasira hata jua litwae, na ni maandiko hiyo. Kwa hiyo usiwe na hasira, kukosana kuko na inapita. Anapoleta zawadi, mpokee yule mzee na mwanze mwendo. Saa zingine pia mlikosana mpaka majirani wamesema leo asubuhi yule mama ataenda. Sasa wanategea tegea, wanasema yule mama leo yule mama anaenda. Wewe uko ndani, basi siku hiyo ndio uko busy, unaimba tenzi za rohoni, unaimba salama rohoni mwangu, unaimba mpaka wanashangaa, wanasema kwani huyu mama amechanganyikiwa. Sasa walikuwa wanangojea uende, wewe uendi. Mume wako anapokuja jioni, umemwona anatokezea kule, unakimbilia kumchungulia, wanasema huyu mama kumbe yuko hivyo. Wamesonga kitu ndani yako. Tumsifu Yesu. Twende katika kitabu cha Mathayo 5.
Amen. Haleluya. Kuna swali ni wazee waliniuliza pia mimi mahali pa tendo la ndoa. Amen. Unajua pia wakati mwingine waume wetu hawako attracted kwa sisi. Kuna mavazi unavaa, sijasema uende uvae kitu ita attract mume wako, lakini wewe kutoka Monday tu mpaka Sunday ni dera hiyo hiyo tu. Na ukienda kwa ofisi, yule ako kwa ofisi yuko smart. Praise God. Wewe yako nguo mzima unavaa Jumapili, ukienda wapi? Kazi. Tena ukirudi unaitoa haraka kabisa. Na haleluya. So pia nilikuwa na maswali hapo ambapo wanasema vile wamama wanajiweka, vile waliwapata wakiwa huko, na picha wako kwa nyumba wakishaanza pia wanajiachilia.
Amina, pigia Yesu makofi. Hapo ni usijiachilie. Jinsi alivyokupata ukiwa unang'ara, umekuwa mama bado ng'ara hivyo hivyo. Jua kuoga, jipake mafuta. Hata kama unafunga kitambara kama mimi, lakini unakaa smart kila wakati. Anapokuona na kuona ni yule yule. Kwanza unatoa ile ukawaida. Ile ukawaida kwanza ndio unakataa. Sasa kila akikuona naona huyu mke wangu ni yule yule ya wakati ule. Ni yule yule wa wakati ule. Maana usafi bado uko nao. Lakini utapata mama kutokea asubuhi anaoga jioni. Pengine hata bra hana, mama amejiachilia, yeye yuko hivyo, nyumba ndio hiyo. Yaani mzee sasa hata akifika akikuona, sisi wamama ndio tunachangia ndoa zetu kuvunjika. Maana mzee anapoona hivyo, anakuona warembo kule nje, akiingia kanisani wameng'ara-ng'ara, lakini wewe kung'ara kimekushinda. Mzee ataenda. Jua kudumiza usafi. Amina.
Lete maiki nyingine, lete maiki. Watu waulize maswali. Haleluya. Neema.
Amen. Tunataka uwaelimishe zaidi. Kuna mmoja mume wake anataka zaidi na yeye akipeana moja ndio basi. Waelezea watoto vizuri.
Amina. Pigia Yesu makofi mazuri, makofi mazuri. Mume wako kama akipata moja ni basi, kumaanisha vyakula. Wajua siku hizi vyakula wa sasa, hizi vyakula, kuna vyakula kama hizi vyakula unaona hizi kuku za mafuta hizi za grade hizi. Sasa hizo zinamaliza nguvu za mzee. Mzee shaka unga wa mahindi, mzee mlishe kama ni nduma, hii ni nio viazi tamu ile uji, yani mzee mlishe kama ni chakula, unatafuta zile michicha zile za kienyeji. Si mnajua michicha ya kienyeji? Vitu siku hizi zimeharibika za madawa, ndio inafanya wazee wetu wanaishiwa na nguvu. Sasa hata kama unapika hizo za madawa, maana ndio nyingi sana sana, jitahidi kuchanganya na hizi za kienyeji. Nenda sokoni, tafuta mchicha ile ya kienyeji, spinach iko ya kienyeji, pikia mzee mboga za kienyeji, pikie nduma, pikie viazi tamu, saga unga kama unaweza, mahindi uko nayo, msagie yule mzee, mpikie, utaona nguvu yenyewe inarudi tu kawaida. Na mzee akiwa na nguvu, hata utakwambia nipe raundi nyingine, yeye mwenyewe atakuwa anakusumbua mwenyewe. Pigia Yesu makofi. Turidhishe wazee wetu katika tendo la ndoa. Mpe mzee wako mpaka anapotoka hata tamani tena mwingine. Anapotembea anasema nitarudi kwa nyumba saa ngapi nikaone yule mama, nitaona yule mama saa ngapi kwa nyumba.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Huyu ni mamangu, huwa nampenda sana.
Amina.
Asifiwe Yesu. Mimi tangu nije katika mafundisho ya wanandoa tangu 2018. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hapo hapo Bungululu. Hakika yaani ni wengi wamebadilika kupitia mafundisho. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Msisikie tu tendo la ndoa. Mtu anasema hii ndio iliyonitoa kule na hii ndio ilifanya nifanye nini? Nikupate wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kama Mungu aunganisha mke na mume, ndoa zingekuwa kweli? Zingekuwa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka nichangie pale pa usafi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwa upande wa usafi, wamama haswa wengi huwa hatujui jinsi ya kufua nguo za waume zetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kama unataka tu mwanaume atoke nje na afuliwe na wale watu wadogo ama wapate huyo, maandiko yanasema kinywa cha mwanamke malaya hudondoka maneno ya nini?
Asante.
Methali ngapi? Hudondoka maneno ya asali. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maneno ya asali ni kama yapi? Jana nimekutana naye, nimuuliza baba fulani, kwani leo kwani umejifungua mtoto ama bibi yako hajajifungua mtoto? Hiyo ni kitu number 1. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sababu sitachukua muda mrefu. Kitu number 1, labda nilichukua shati ya babake fulani nikachanganya na hizo vibinda za mtoto, naye alikuwa aswa sana mtoto kama anataka kutoa meno, si unasikia ile mwaro, si huwa inatoa harufu. Nimechukua shati nikachanganya na nguo za mtoto. Mimi mama hapo haraka haraka zangu nipige haraka niende kikaoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Zaburi moja inatuambia nini? Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Tusiketi katika baraza. Bwana Yesu apewe sifa.
Karibu vifaa. Amina.
Lakini wamama wengi tuko hapo. Nifua haraka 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 haraka. Watoto niwapatie katikati waende wakule surwa. Mimi nimeketi wapi?
Barazani.
Kibarazani. Bwana Yesu apewe sifa. Huo ni mtihani wa kwanza kwa kufua.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Anza na mashati. Shati za mzee zifue na longi na costume na vest. Mwanza hapa kwa costume. Wamama wengi tunaanika tu kama handkerchief ambapo haifai. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Labda mimi nimepata 500 nikaenda nikanunua bwanangu boxer ambayo inawaka kabisa. Bwana Yesu apewe sifa. Na wengine najua tunakaa kwa maplot, si ndio?
Amina.
Hatujajaliwa neema ya kujenga sasa, lakini Mungu ataleta.
Alright.
Nimenunua boxer ya bwanangu, nimefua vizuri, nimeanika na pegs mlango wa jirani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Nakumbuka huyo jirani huenda ni msichana.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Huo ni mtihani namba 2 ambao tunafeli.
Nafeli.
Fua, tafuta leso ama hiyo towel vile mama alituambia. Chukua hiyo towel, funika. Bwana Yesu apewe sifa. Maana mwanamke akiona tu hiyo atajua huyu bwana lazima nitamrejelea.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Huo ni mtihani namba 2 tumefeli. Apewe sifa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mtihani namba 3 hapo kwa vyakula. Apewe sifa Yesu. Hapo kwa vyakula tumezoea sana, kuna zile viazi karai. Baba Kenani akija mwanzo kuu unasikia kuna ile inaitwa kahawa tungu ama inaitwa vitu gani hizo?
Amina.
Kahawa ndio hiyo. Kahawa tungu. Sisi kikwetu hakuna hiyo, Baluhya hakuna hiyo.
Amina.
Baluhya mwanaume akifika ni chai na viazi tamu tena vile vimechemshwa, si ile kukaangwa, na muhogo kando na uweke na nduma. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sitakuwa mwepesi wa kukimbilia, sijui ati niende bucha, niende tafuta viazi vya 20, weke pilipili na ukwaju, ingine inaitwa sijui mbirimbi, ingine inaitwa sijui zile za sijui zinaitwaje, lakini si upande wetu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Mwanaume mpikie sima ya kusaga, si ya dukani sana sana.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Ukimpa ya dukani ataenda raundi moja na hata morning glory huenda hatapata kitendo cha ndoa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina. Amina.
Tuwapikie vyakula vya nguvu. Ainuliwe Yesu.
Amina.
Simbarikiwe naye kwa sababu ya muda.
Amina. Tukimbie masaa maana wakati umeenda sana. Kuna swali hapa naulizwa, je, mwanaume akitaka kuingia na huko nyuma nimfanyaje? Tumsifu Yesu. Sasa huyo ni wa kumwombea. Piga magoti ukimwombea Yesu. Hiyo ndio swali jibu ninaweza kupa. Ongea na Yesu, maana Yesu wetu ni wingi wa rehema, atakupa jibu. Na unapoomba yule mwanaume, unapoongea na yeye tu atakusikia, maana umeanza kutanguliza roho. Ongea na Yesu kuhusu hiyo, maana tunaambiwa huko si mahali tuliumbwa aingie na mahali pa kawaida. Kwa hivyo anapotaka huko sie, wewe piga magoti, ombea Yesu. Usianze kuwa kutoka hapo ukasema mimi nimefundishwa, nimewaambia tumewafundisha, lakini tangulisha Yesu. Tanguliza Yesu. Ukitoka hapa na kwenda kumwambia mume wako, mimi nimefundishwa nisikupe hivi, nisifanye hivi, utavunja ndoa yako, utakuwa ni yule mwanamke mpumbavu aliyevunja kwa mikono yake mwenyewe. Karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua tunaishi ulimwengu wa media siku hizi na watu wanaangalia vitu vya pornography sana, manake ni wengi hawajaokoka na kuna spirits zinatoka zinawaingia. So ukiona kitu kama hicho pia neema yako iweze isitoshe kusaidia huyo mume. Mimi nitakuadvise hata mtumishi wa Mungu, funga pia ukaweze kuomba naye. Amen. Ili ondoke. Pastor, tumeongea sana wale wana waume and I believe tuna single mothers here, sio? Yeah. And sometimes single mothers wanaona kama tumewaacha nyuma. But huwa nina mzigo ndanini mwangu pia na wale wameolewa. Kuna single mother wanasemanga mimi ni mama, mimi ni baba. Hata kuna wengine wako kwa ndoa wanatumianga that tongue. The Bible says there is power in your tongue. Si ndio? Kuna nguvu katika kunena. So I believe pia ukiwapa single mother unatakana udenounce hiyo kitu. Maana tayari umejiweka mume, umejiweka baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama mama uko hapa na baba, na baba pengine provide, umeprovide sana, umesema mimi ni baba ni mama, tayari ndoa yako reconcile pia tukimaliza. Praise God. Then with the single mothers, mchungaji amenena kuhusu outing. Pia wewe single mothers unaweza kujipeleka outing. Mimi mzee wangu ana mambo za outing sana. Mimi mwenyewe hujipeleka, hata anajipa mwenyewe. Amen. Sometimes go. Kuna kulea, kuna kazi, kuna kutafuta, lakini pia rudishia mwili wako shukrani. Go mahali nenda ukajifurahie, vaa vizuri.
Me I like that. Unaona sizeeki saa hii nakwambia. Hata kama nina mwili mnono. Amen. Sometimes when you go a place, nishai kwenda outing na mume wangu. In fact, wachungaji tunaambiwa college every December tunaenda na waume wetu. Sijui kama ile imetoka kwa ofisi. Ikifika December, wiki ya mwisho, wachungaji wanaachiliwa, washirika waachilia wachungaji waende na bwana zao. Ile imetoka ofisi kuu ya juu wiki mzima na Pastor Masira hotelini. Ili kupumzisha akili. Ile imetoka juu. Unajua mimi na mimi si JCC, si mtu wa JCC. Ile tuna wakubwa ametoka kwa ofisi ya Ruto. Amesema hataki kuona wachungaji ikifika wiki ya mwisho, sijui toka pepo, toka pepo, kwa sababu umehudumia watu wiki moja na mume wako. Wakati nilifanya harusi mimi nilienda hotelini siku 3 na mume wangu. Nilisikia ulimwengu mwingine sijawahi kusikia pastor. Mtoto hayuko, ni mimi tu mpaka ile mapenzi ya kwanza akaanza kurudi. And I'm telling you, nilikuwa nakata mwezi siku 3 na bwanangu. Lakini from hizo siku 3 tulikaa naye tumetulia tu tunaangalia maji. That thing it was restored. Amen. So si vibaya kwenda outing, lakini tena usiwaste pesa outing. Si ndio? Kwa kiasi. God bless you.
Asante sana. Hata hapo kwa outing nilikuwa nimeongea tu kuhusu kuna wamama unapata yeye analalia hii outing sana. Mume anafanya kazi akipata pesa, hawezi kumwambia mume tufanye hii tufanye hii, yeye anataka pesa ziende outing. Lakini kuchukua siku moja si mbaya hiyo, hata mimi napenda sana na saa zingine huwa tunafanya pia. Karibu.
Haleluya. Mimi sina swali, lakini vile ambavyo tumeunganika na ndugu, naona kama angetupa mafunzo kiasi yale ambayo pia wanaume wanaumia. Maanake wako pengine wanayo mapungufu ambayo wanayaona, lakini vile ni wakimya. Labda tunajirekebisha, tunajipa moyo kwamba tuko sawa, na wao pia kuna mahali wanaumia, labda kuna vitu wanapenda sisi hatujui. Labda umpe nafasi atufahamishe kiasi.
Amina, huyo mwache tu anadili na media sahihi. Tushasema next time wawekwe wote, tunahitaji mafundisho kwa pamoja. Kama ndoa ni kupona na ipone. Twende katika kitabu cha Mathayo 5 mstari wa 16 haraka haraka, maana saa iko upande wetu. 5:16. Mathayo 5:16.
Biblia inasema vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu,
Hivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu wote,
wapate kuona matendo yenu mema,
wapate kuona matendo yenu mema,
wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni.
wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Hivyo hivyo nuru yenu iangaze kwa watu wote. Sisi tuliokoka tunakuwa mfano kwa watu wote. Vile unavyotembea katika ndoa yako, umekuwa na vita na mzee wako, watu wanakusoma, lakini wanatarajia kesho wakuone umetoka, wanakuona uko hapo hapo, unasomeka kitu. Nuru yetu na isomeke, maana nuru sisi ni taa, sisi ni taa, nuru ni Yesu Kristo. Ukiwa na Yesu Kristo anang'ara ndani yako, wacha mataifa wasome kitu ndani yako. Huenda katika ile boma uliingia, kulikuwa watu wengine huwa wakiingia kwa boma wanasema mevia yangu ni mchawi, yule mama ni mchawi sana, yule mama sijui hivi na hivi, yule mama mpende. Usiseme mevia yangu ni mchawi, maana yeye ndiye amekuzalia mume wewe. Kama ni yeye ungepata ule mume, yeye ndiye amekuzalia mume. Upende na Yesu ana sababu ya kupeleka mahali pale, umalize hiyo uchawi jinsi dadangu alivyosema. Tumsifu Yesu. Maana sisi ni nuru, nuru yetu iangaze, dunia nzima itambue nuru yetu. Maana tunapotembea tunatembea na nuru ambaye ni Yesu Kristo. Sasa tusomeke vyema, hata majirani wanapokuangalia wanasema hakika huyu mama ameokoka. Si ukiwa kanisani umeokoka, unapotoka nje umevua nguo ya wokovu, umekuwa vingine tena. Someka vyema hata kwa plot unapokaa. Ukiingia kweli ukiuliza mama fulani unaambiwa yule mama ameokoka, yule anaendanga kanisani, wanajua tayari yule mama ameokoka, maana unasomeka vyema, nuru yako inang'aa. Kwa hivyo nuru yetu Msifu Yesu. Mwisho namaliza na upendo. Kitabu cha wa kwanza wa Korintho 13 kuanzia mstari wa kwanza. Nitazungumza tu, andika, unaenda kusoma. Upendo huvumilia, upendo unastahimili, upendo hauhesabu mabaya, upendo umebeba yote. Yaani mwenzako hata kama amekukosea mume wako, ukiwa na upendo hutaona ule ubaya wake, hautamchukia, bali wewe utampenda hivyo hivyo. Utaona ile udhaifu wake, unasema mume wangu huyu ni vipi na hivi. Utakuwa umempenda na upendo unabeba yote. Kwa hivyo tupendane hata mahali hapa tunapokuwa kama wamama, tupendane, tuwe na upendo kupendana. Penda mama mtumishi mahali hapa, penda watumishi walio mbele yako, penda viongozi walio mbele yako, penda mama mchungaji na mchungaji ukiwa unajua ni mpako mafuta wa Mungu. Unapomheshimu naye heshima hiyo Yesu hatakuacha, lakini ukiwa unamdharau basi wewe utashushwa na Mungu, maana anasema naye jiinua na shusha, utashushwa na Mungu. Tuwaheshimu watumishi wa Mungu walio mahali hapa. Mtumishi yoyote aliyo mbele yako, kiongozi, muheshimu, usimuone wa kawaida, mpe heshima yake. Nashukuru Yesu ni kwa ajili ya siku ya leo. Nimemaliza kwa ajili ya hiyo. Tusimame tuombe. Ninataka kila mmoja tamke tu jambo, ni kwa ajili ya mama aliye mahali hapa na mzee wake, ni kwa ajili ya hii siku aliandaa, wamejitayarisha, hata na wale ambao walishughulika wakatoa fedha zao, wakatoa pesa mahali hapa, ili siku ya leo tukaingia mahali hapa, tumekula, tukaandaliwa vizuri. Hakika inagharimu mikono ya Yesu. Kwa hivyo tunaenda kuingia nyumba ya kuabudu kidogo. Tamka jambo kwa ajili ya maisha yao, tamka jambo mahali hapa jinsi ulivyoanza siku ya jana. Usitoke mahali hapa jinsi ulivyoingia. Ndoa yako ikapone, ukafunguliwe kuanzia sasa. Usibaki wa kawaida tena katika ndoa. Ndoa yako isiwe wa kawaida tena, bali ndoa yako ikanyooke. Yesu akabadilishe hiyo ndoa. Sema na mimi Bwana, sema na mimi, sema na mimi Bwana, sema na mimi, sema.
Sema
Oh, sema.
na mimi,
Yesu, maana umekuwa mwaminifu. Asante Yesu, umekuwa pamoja nasi mahali hapa. Ninasema ni asante Yesu, maana uwema siku zote. Hakuna mwingine kama wewe na hakuna wa kufananisha na wewe. Hakika tumekuona kuanzia tangia jana, Roho wa Bwana. Wacha Yesu tusibaki, ndoa zetu zisibaki kawaida tena, bali Roho wa Bwana ukatupe kunyenyekea na kutii, ukaregeshe upendo kama kulikuwa kuna upendo hivyo na kutoka Yesu. Amani, tunahitaji amani katika ndoa, tunahitaji furaha, Simba wa Yuda. Kama shetani alikuwa ameibua mishale ya vita, kuanzia sasa na uwezo na mamlaka uliotuma kutoka mbinguni, hiyo roho ya vita tunakemea katika ndoa, hiyo roho ya vita tunakemea katika ndoa, hiyo roho ya kutopatana tunakataa kuanzia sasa, katika jina la Yesu Kristo. Tunaitisha moto kutoka mbinguni, moto ulao kutoka mbinguni kuanzia sasa. Yesu, tunapiga na maji ya moto kuanzia sasa, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wacha Roho Bwana ukatawale hata mahali hapa, tawala kila mmoja aliyepokea mafundisho mahali hapa. Wacha ndoa yake isibaki ya kawaida, bali ukatende wewe Yesu, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba hata na kuamini. Amina. Asante, mbarikiwe sana na Yesu.
Pigie mtu Bwana Yesu makofi mazuri kwa yale ametenda. Pigia mtumishi wa Mungu pia makofi. Amen. Tuseme, may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Salimia wapendwa.